Wakenya kutoka maeneo mbalimbali nchini wameendelea kuelezea hisia zao kuhusu hali ya kisiasa na mazungumzo yanayotarajiwa baina ya serikali na upande wa upinzani.
Maisha imepanda, tupate nafuu, at least tupate chakula, tupate maisha yenye tunaweza jimudu ndani, kwa maana saizi tuko na tension na hatujui mahali tunatoka na mahali tunaenda.
Kinachoibuka miongoni mwa Wakenya wengi ni hofu yao endapo viongozi watakaoshiriki majadiliano hayo watatanguliza ajenda zisizo za faida ya moja kwa moja kwao, kama vile gharama ya juu ya maisha.
Mimi ni mfanyabiashara lakini ninaumia sana. Kitu ya kwanza, mafuta ya kupikia samaki, mimi nauza samaki, mafuta iko juu. Kwanza mimi ni mtu wa kushika ugali, unga iko juu, hiyo waongelee.
Mambo ya kilimo ndio tupate chakula, vitu kama unga iteremshwe, nini kitu, kahawa iwe na bei ya juu.
Baadhi wameendelea kukashifu matukio yanayojiri wakisema yanaongeza uhasama nchini, huku wakitoa wito kwa upinzani kupea serikali nafasi ya kuwahudumia Wakenya.
They are giving the common man a lot of hardship. We want that Ruto give us what he promised us and Raila to do his opposition work, but not again to start he want Kofi Annan.
Kofi Annan mwingine hakuna. Kofi Annan, Kofi Annan alikufa.
Opposition wafanye kazi yao. Hatutaki hii mambo ya kuwastiana time, sijui kuunda kamati sijui ya nini.
Na at least ikiwezekana hata kesho wawache maneno ya differences, watusaidie kama sisi raia.
Ni wito ambao unaendelea kutolewa na baadhi ya viongozi pia, wakiwemo wale kutoka eneo la Ukambani ambao wanawataka viongozi wanaowazingira Rais Ruto na Odinga kutowashinikiza na mambo yanayoweza kuhitilafiana na ajenda ya kuboresha maisha ya Wakenya.
Because I believe it is not Raila. Raila spoke clearly and he said he is interested with that approach, to have a bipartisan approach. Though this change also means it is coming out of some deliberations, which means there are some forces behind him telling him this is not the way. And when I look at a person like Raila, by virtue of age, he's not likely even to be interested in some of these things. It is now.
Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.